Wakati unawasikiliza mashabiki wakijivunia namna ambavyo timu yao imetinga katika hatua ya robo fainali kwa mara nyingine tena, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, karibu nikupe ladha kipaji kingine cha uchambuzi kutoka kwa bwana mdogo Yusufu ambaye yeye ni mchambuzi, atuambie namna ambavyo ameitazama Simba ilipojikwaa kwenye kigingi kule ugenini, lakini leo pia ngumu ilivyokuwa dhidi ya Power Dynamos, na mwisho wa siku kanuni inafanikiwa kuwapeleka kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu sasa tuzungumze na bwana mdogo Yusufu atuambie namna ambavyo ameitazama Simba na kile ambacho amejivunia kwa siku ya hivi leo. Yusufu, vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Tuambie namna ambavyo umeiona Simba kwenye jicho la uchambuzi baada ya kile ambacho kilikuwa kigumu kule Levy Mwanawasa, leo pia hapa sare inawapeleka hatua ya makundi.
Ya kwanza tuwapongeze Power Dynamos kwa mechi ambayo wameionyesha kwa mpinzani ambaye walikuwa naye ambaye ni Simba, na hakuna timu ambayo haitaki kuandika historia, na historia huwa zinaandikwa kwenye hizi timu kubwa, kwa maana timu ndogo huwa inaandika historia yake kwenye hizi timu kubwa. Nikisema hivyo namaanisha Simba na Power Dynamos, Simba iko mbali sana. Na tukumbuke Simba msimu ulioisha na misimu ya nyuma anavuka kwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, alivuka akiwa na Power Dynamos na Nkana na lakini leo anaweza kuvuka na Power Dynamos. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni namna gani ambavyo hizi timu kutoka Misri zimekuwa dhaifu mbele ya klabu ya Simba. Lakini zaidi utawapongeza Power Dynamos kwa namna ambavyo walianza mechi yao ya kwanza, namna ambavyo wali-approach na namna ambavyo wameimaliza mechi ya leo. Waliweza kufeli na kuruhusu idadi ya magoli mawili nyumbani kwao, lakini angalia leo namna ambavyo waliingia. Mbinu ambayo kocha wa Power Dynamos aliingia nayo kwanza ni kuhakikisha anapata goli la ugenini na la mapema, na akaweza kufanikiwa. Mara baada tu ya kufanikiwa akarudi nyuma akawa anacheza kwa tahadhari kubwa na kuwafanya sasa Simba waanze kupata ule ugumu wa kuvunja ile ngome ya Power Dynamos. Kocha akaliona hilo, anamuingiza John Raphael Bocco ambaye ni mtu ambaye mrefu, anakwenda kutumika kwenye ile mipira ya juu kwa sababu nimeona mara baada tu ya Bocco kuingia wengi wakawa wanalaumu kwamba kwa nini Bocco ameingia siingie Moses Phiri. Mechi ilikuwa inamtaka John Bocco kwa sababu mara kadhaa viungo wa Simba wamejaribu mipira ya chini wakashindwa, lakini kwenye eneo la kati kwa maana ya viungo washambuliaji mara baada ya kushindwa sasa kuivunja ngome, kocha anamtoa Mzamiru Yassin, anaingia Onana ambaye amekuja kuongeza kitu kwenye lile eneo la mwisho. Lakini angalia mara baada ya Simba kupata goli wakaangalia kwenye pengo la Mzamiru mara baada ya kutoka, Power Dynamos analitumia sasa kwenda kuidhuru Simba. Kocha anamrudisha tena Sadio Kanouté kwa sababu uwezo ukasema Mzamiru hakuwa vizuri, alikuwa vizuri, lakini ni matakwa ya timu na namna ambavyo kocha alikuwa anabadilika kutokana na mazingira ya mechi ilivyokuwa inaenda. Kwa anaingia Sadio Kanouté kwenda kuongeza nguvu kwenye ile eneo, na kocha anafanikiwa kupata kile ambacho amekihitaji.
Tutazame eneo la goalkeeping. Ni kama sehemu ambayo bado mashabiki wa Simba wana wasiwasi kuona namna gani mlinda mlango wao anavyo struggle kuweza kuhimili kwenye milingoti mitatu ya goli lao.
Ya ni maamuzi ya benchi la ufundi kuweza kuangalia na goalkeeper gani ambaye anafaa kuanza kwenye mechi. Ikiwa leo ameona makosa ya Ayubu, mechi ijayo anaweza kumbadilisha. Lakini kwa upande wangu mimi nikiangalia lile goli ambalo amefungwa, kwa sababu wengi wanazungumzia sana kwenye magoli. Ayubu yuko vizuri sana kwenye kuanzisha mipira pale ambapo timu inakwenda kushambulia yuko vizuri. Lakini haya makosa ambayo yanatokea kwanza yanaanzia kwenye defense ya Simba, kwa maana viungo wakabaji pamoja na defense ya Simba. Wakati goli linaingia ambalo Simba ameruhusu, Kibu Denis alikuwa anamsindikiza, lakini mbele yake alikuwepo Fabrice Ngoma anamtazama yule jamaa namna ambavyo anakuja. Lakini kabla tujamlaumu pia Ayubu, lazima tumsifu yule jamaa namna ambavyo alipiga. Kwanza aliusogeza mpira kuhakikisha kumziba Ayubu asiweze kuona eneo gani ambalo yeye atapiga, na akaweza kufanikiwa. Anapiga wakati ambapo Ayubu anakuja kustuka tayari anakuta mpira uko wavuni. Na kama mnavyojua tabia za mpira, kosa moja ndivyo ambavyo utaadhibiwa. Kwa hiyo ni goalkeeper mzuri, lakini haya madhaifu ambayo yanatokea ndo bado anamfanya kuonekana mbaya. Na goalkeeper ama mchezaji yoyote, kuna wakati unatakiwa kuyapitia haya ili kujijenga kisaikolojia, namna Gani ambavyo unatakiwa kubadilika kutokana na mazingira. Japokuwa ni kweli ana makosa ambayo kwa saa zingine anayafanya ambayo hayana ulazima, lakini bado utamsifu ya kwenye sehemu ya mchezo. Nikizungumza hivyo namaanisha kuna wakati ambapo timu, nikiangalia kipindi cha kwanza, timu ipo nyumbani inatakiwa kufunga goli kwanza la mapema, anachelewa kuanzisha mipira. Hilo ni kosa la kwanza, lakini mara kadhaa nimeona namna ambavyo cross zinapigwa ama kona, hayuko aggressive kukimbilia mpira ambapo utakwenda kuanguka, anasimama kwenye eneo lake. Sasa kipa kama kipa unatakiwa vitu kama hivyo unatakiwa kuvijua kwa haraka namna gani ambavyo utabadilika kutokana. Lakini unamuona mara baada ya mapumziko kocha ameweza kuongea naye na akaweza kurudi kipindi cha pili, kidogo kuna vitu ambavyo aliviongeza.
Kwenye tayari wameshaingia kwenye hatua ya makundi. Ni kugumu sana kwenye eneo lile kuvuka kwenda hatua ya robo finali licha kwamba tayari wamezoea. Nini ambacho wakifanya tulikuwa tunamalizia hapo?
Kwanza, jambo la kwanza wanatakiwa kubadilika kutokana na mazingira yanavyoenda, kwa sababu huko walikotoka ni kudogo na nakwenda ni kukubwa. Lakini nilisema kama kuna mtu wa kulaumiwa na hii performance ambayo mashabiki wa Simba wanaililia, wa kwanza awe kocha wa viungo. Kocha wa viungo ndo anayehusika kuwatengeneza wachezaji kuwa kwenye hicho kitu ambacho wanakihitaji. Mfumo ambao Robertinho anautumia una tofauti sana na Miguel Gamondi, lakini waangalie sasa tabia za wachezaji wa Simba zinapishana na tabia za wachezaji wa Young Africans. Simba wanapopokonywa mpira wanachelewa sana kukaba, kwa maana kufika kwenye yale maeneo kwa haraka, lakini angalia Yanga pale wanapopoteza mpira wanaanzia kukaba kuanzia kwenye eneo la juu, kitu ambacho kinamrahisisha sana Khalid Aucho kuweza kukaba eneo kubwa la uwanja, na pale ambapo anakuwa anapata mpira anakuwa yuko vizuri kuanzisha mashambulizi. Kama umeona mara baada ya Mzamiru kutoka na idadi ya viungo washambuliaji kuongezeka, Simba imecheza mpira mzuri sana kwenye zile dakika, lakini shida ilikuwa inakuja ni kwamba pale ambapo Simba wanapoteza sasa mpira, huyo mchezaji wa kwenda kukaba kwa haraka hayupo, na MC Fabrice Ngoma napenda kumuita hivyo, ana ule ubunifu wa kukaba eneo kubwa la uwanja, kwa maana asili yake si mtu ambaye anaweza kutembea eneo kubwa la uwanja, japokuwa ni pasa mzuri. Kwa hiyo kama Simba atapata kiungo ambaye anaweza kusimama na jukumu la kukaba, basi itakuwa ruksa kuanza na idadi kubwa ya viungo washambuliaji, na kwa kiasi hicho ataupata ule mpira ama ladha ya mpira ambao wao wanauhitaji. Lakini kama wataendelea kusimama na double pivot ya viungo wawili, kwa maana ya Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru, bado ule mpira wanatakiwa kuusubiria, kwa sababu sifa za wachezaji haziendani na sifa za viungo washambuliaji. Viungo washambuliaji ndio wanatakiwa kutembea na mpira eneo kubwa la uwanja, na maana kuchezea mpira, na tumeona hivyo mara baada tu ya Mzamiru kutoka. Kwa hiyo kocha akapata ugumu wa kuendelea kuwaamini wale kinaonana, unaona anamtoa Kibu Dennis anamrudisha Sadio Kanouté ili tu kuendelea kuimarisha kwenye lile eneo. Na ukiangalia mechi ilivyokuwa inaenda, ilikuwa Simba anahitaji zaidi kutokana wako nyumbani, lakini pia hii hatua amezoea mara kwa mara. Isingekuwa rahisi kama Simba angefungwa, nadhani hata sasa tusingekuwa tunafanya interview hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana Yusufu na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo amefanya.
Bwana anaitwa
Asante.
Aitwa Yusufu.
bwana, bila shaka tulionana mechi ya
Dodoma Jiji Uhuru.
Dodoma Jiji, nikakwambia bwana wewe ni namba moja, yani ukisikia mimi ni fan wake namba moja, kwa sababu uwezo yani wa mtu huwa haukwepeki hata ukimsikiza tu siku ya kwanza. Ndugu yangu mimi, yani utambue siku ukiwa na imani utakuja kuwa mchambuzi mzuri sana katika hii tasnia kama ukifata mitindo hii ya misingi yake.
Asante.
Naomba sana utapokuwa huko star, ndugu yangu usinisahau. Kwa sababu mimi namfuatilia mno, ila jina lake nilikuwa sijui. Leo ndo nimepata Yusufu.
Ukisikia dogo Yusufu, yaani ukisearch tu dogo Yusufu, vitu vitakuja wewe.
Dogo Yusufu. Yes, anachambua vizuri sana na ni mtu katika, nikiangaliaga katika zile interview za Ayoma waga kwanza nikiangalia katika watu wachambuzi naangalia Dogo Yusufu amepostiwa bado. Na ndo naenda sasa Dr. Mohamed, napenda sana watu ambao wanachambua mpira kuliko mapenzi. Alafu baadaye sasa ndo nakuja kwa watu wangu wangenga, wakina Mzalamo, wakina nani, lakini fantastic.
Asante sana, asante.